Nilienda Uingereza nikamtembelea familia waliishi Omani, wakafiwa na mume wao, na mimi ndio nikamkosha yule mwanaume Muislamu na tukamzika Omani. Ile familia ikarudi ikaishi, ikarudi nchini kwao Uingereza. Sasa nikaenda kuifanyia surprise ile familia, kuitembelea kule. Kabla ya kugonga kengele, akapita bibi kizee mmoja Mwingereza, ana umri si chini ya miaka 70. Kaniona nataka kupiga kengele, akanizungumzisha, akaniambia Nuh, kuna kijana anaitwa Nuh, mtoto wa hiyo familia, anasema he's a nice boy. Sasa sisi ile kumtesti na kumhoji tukamwambia kwa nini unasema hivyo? Anasema anakuja kwangu, ananisafishia nyumba, anachukua uchafu, anaenda kuutupa sehemu yake bila mimi kumuomba, kwa sababu huyu bibi kizee katekwa na watoto wake nini, katengwa na watoto wake nini, kwa hivyo hamna mtu anomtembelea. Huyu mtoto wa Kiislamu anakuja kumhudumia. Lakini msishangae kwa nini Nuh anafanya hivyo. Nuh ana juzuu 27 kahifadhi za Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imemuathar ikawa katika matendo yake na amali zake, kama daima anakuwa anasema Sheikh Zahar, Qur'anan yamshi ala al-ard, ni Qur'ani ambayo inatembea ardhini. Kila utavyozingatia Qur'ani, akhlaqi zako zitakuwa akhlaqi za Qur'ani.